Tunaelekea hadi Mombasa ambapo tunaarifiwa kwamba msako unaolenga majengo duni na yasiyofuata kanuni za ujenzi umeanzishwa rasmi huko Mombasa.
Msako huo pia unalenga wale ambao wamekuwa wakikwepa ulipaji wa kodi ya ardhi baada ya makataa yaliyowekwa na serikali ya kaunti hiyo kukamilika.
Na Francis Mtalaki anaungana nasi mubashara kutoka Mombasa. Francis, kama unatupata vizuri, ni kipi ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa?
Na kwa sasa ni Lulu, ni kwamba maafisa katika ile wizara ya ardhi wapo nyanjani kuweza kuhakikisha kwamba wamekagua baadhi ya majengo ambayo wawekezaji wamekuwa wakijenga na wale ambao wanapania kujenga kuweza kufuata taratibu pamoja na kanuni zilizowekwa ili kuhakikisha kwamba matukio ya majumba kuporomoka yamekoma, hasa katika kaunti ya Mombasa. Maanake katika sehemu mbalimbali kumekuwa na visa Wakenya wameangamia, baadhi ya pia kuweza kupoteza mali yao, lakini katika kaunti ya Mombasa msako huu unalenga wale ambao labda hawajaweza kufuata sheria na kanuni. Na kwa sasa nipo na waziri katika masuala haya ya ardhi na mipango ya jiji, Mohamed Hussein Mohamed. Songa hapa karibu, alafu tueleze labda katika msako huu mnalenga kina nani na kufikia sasa ni nyumba kama ngapi mmeweza kuzifanyia ukaguzi na labda wale wamiliki mmezungumza nao?
Kwa sasa tunalenga wale watu wanaochukulia sheria mzaha. Sheria zimewekwa na kaunti, lazima watu wazifuate. Tumezungukia nyumba kadhaa, tumezungukia nyumba zaidi ya 100 na tumepata nyingi wamefanya mzaha, hawafuati sheria zinavyotakikana, especially wale wanao connect illegal sewer connections. Wewe umeweka kwa plans, unaweka biodigester, lakini tukija kwa ground umefanya filmanyang'anyo, umeconnect kwa storm water na ni sewer. Hao tutadili nao, lazima sheria za kaunti zifuate.
Utapata pia kuna baadhi ya wale mabla wamekuja wamepata labda approval ambayo ya kujenga kama ghorofa mbili tatu, lakini utapata kwamba wameenda tano sita. Watu kama wale mmeweza kuwatambua na mnashirikiana nao kivipi kuhakikisha kwamba wamefuata kanuni?
Tumepata kadhaa na wengine wameshikwa na watafikishwa kotini ili wajibu madai hayo. Na nimesema hapa, ukisubmit plans lazima ufate vile umesubmit na wale county engineers wameapprove. Ukifanya tofauti na hivyo tutadili na wewe. Hii ni county yenye sheria na lazima tufate sheria.
Alafu pia swala la ulipaji wa ada hususan katika masuala ya ardhi, kufikia sasa malengo yenu ni yapi? Manake mmeapishwa hivi majuzi tu, labda malengo yako ni yapi kuhakikisha kwamba serikali ya kaunti imepata fedha na pamoja pia na wakazi pia wameweza kupata afueni, hususan maisha, gharama ya maisha imeweza kupanda juu?
Tumefanya advertisements, hamasisho ili watu waweze kulipa land rates zao, na tumewapa grace period. Wasipolipa, wakati ukifika tutachukua sheria zile zinazofaa ili watu waweze kulipa. Na tumepata wengine kuwa wanafanya illegal things ambazo haziruhusu, wameleta receipts fake. Pia tuta publish notice ili waweze waje kujieleza, la usivyo ikipita ile muda tumewapa waweza kujieleza, tutafata sheria vile inavyotakikana.
Wizara unayoongoza pia ni muhimu sana katika uwekezaji wa Mombasa. Ni vipi kama serikali ya kaunti mnaweza kuvutia wawekezaji waweze kuleta miradi kadha wa kadha kando na serikali kuu? Maanake kuna miradi kama Dongo Kundu inatekelezwa na serikali ili kuhakikisha kwamba mkazi wa sehemu hii viwanda vimeweza kuongezeka bila ile tatizo la ardhi katika kaunti ya Mombasa.
Tuta encourage na ona mheshimiwa amefanya, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir ameweka mikakati mingi ili wawekezaji wakija Mombasa wasipate tabu, wasaidiwe ili mambo yao yawe rahisi kwa uboreshaji wa uchumi wa Mombasa. Ni muhimu kwa vijana wetu kupata kazi na mambo kuendelea katika hii kaunti.
Tatizo la ardhi pia limekuwa ni tatizo ambalo ni la kutoka jadi, lakini kwa upande wenu ni vipi mnavyojaribu kuweza kuhakikisha kwamba mumeweza kutatua tatizo la ardhi? Maanake mara kwa mara utasikia watu wamevunjiwa, mara kwa mara watu watalia kwamba ardhi ni yangu, ardhi ni ya mababu, na wengine wanasema kwamba nilinunua pia mimi.
Tutatatua zile ambazo ziko kotini, tutaacha koti iamue. Zile ambazo watu wameamua wata sort out of court, tutaform mediation team ili watu waweze ku-own mashamba. Na sisi aim yetu kubwa na nia ya Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, governor wa Mombasa, ni kuwa kuhakikisha wakazi wa Mombasa wengi wamekuwa na maardhi zao.
Asante sana. Ni Mohamed Hussein Mohamed huyo katika ambaye ni waziri katika masuala haya ya ardhi na mipango ya jiji, akiweza kueleza mengi kuhusiana na mipango ya serikali ya kaunti kuhusiana na swala hili la ardhi, pamoja na wawekezaji wakisema kwamba ni sharti waweze kufuata sheria. Kwa sasa zaidi ya nyumba 100 katika kaunti hii ya Mombasa zimefanyiwa ukaguzi, na wale ambao labda wamepatikana kuweza kuvunja sheria wataweza kuchukuliwa hatua zinazopaswa ili waweze kufuata kanuni. Na msako huu pia utaendelea katika maeneo bunge 6 iliyoko katika kaunti hii ya Mombasa ili kuhakikisha kwamba visa au matukio ya majumba kuporomoka yameweza kuzuiwa, ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanaishi katika majumba tofauti wameishi katika njia iliyo salama. Ni hayo katika kaunti ya Mombasa. Tutakuwa tukifuatana nao kuona ni ukaguzi ambao wanaendelea katika sehemu mbalimbali ili kujionea wenyewe hali ikoje katika maeneo tofauti ya kisiwa hiki cha Mombasa. Hassan na Lulu.
Naam, shukran sana Mtalaki kutoka kaunti ya Mombasa.